Kwa majina naitwa Wakili Henry Mwinuka kutoka kampuni ya mawakili ya Avis Legal. Leo tuko hapa kwenye ukumbi huu wa kimataifa wa Julius Nyerere kwa lengo moja kubwa la kuwakutanisha vijana takribani 1200 wa Kitanzania katika kujadili mustakabali wa nchi yetu, hasa wakati huu ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa viongozi wa nchi yetu Oktoba 2020. Tunaamini kwamba na hata kwa takwimu vijana wanatengeneza asilimia takribani 65 ya watu wote kwenye nchi hii. Kwa hiyo huwezi ukajadili dhana ya uongozi pasipo kuwajadili vijana au kuwahusisha vijana. Lakini je, vijana wanafahamu? Vijana wanafahamu kwamba wao wana uwezo wa kuamua mustakabali wa nchi yao kwa sasa? Basi tumekutana hapa ili kufahamishana hayo, kupeana moyo, kupeana nguvu, lakini vile vile kuweka hamasa kwa vijana ili waweze kushiriki aidha kwa kupiga kura au kwa kugombea. Lakini ukiacha hiyo, katika malengo ya maendeleo ya ile Millennium Development Goal au maendeleo yale tunaita endelevu, ule mpango ambao ni tunasema 2030, lengo la 8 linazungumzia maendeleo ya kiuchumi ambayo ni jumuishi. Kwa hiyo sisi tunavyozungumzia ujumuishi wa maendeleo ya nchi yetu, hasa sasa hivi wakati tukiwa kwenye uchumi wa kati, lazima vijana waelewe nafasi yao. Lazima vijana tuweze kuiweka ajenda ya vijana kwenye maendeleo ya nchi yetu mbele sisi wenyewe. Sasa lazima sisi kama vijana tuanze kutengeneza mazingira ya kuwa tunakutana, wasaa wa sisi kukutana na kujadili mambo yetu kwa mustakabali wa nchi yetu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba vijana ni eneo, amini, ni kundi kubwa kwenye nchi yetu na hawawezi kutenganishwa wao na uongozi katika nyanja zote za kifamilia, mtaani, kibiashara, lakini vile vile hata kwenye siasa. Kwa hiyo kikubwa ni hicho, na tunashukuru mwitikio umekuwa mkubwa sana. Vijana wengi wamekuja. Hii imetutia moyo sisi kuendelea kuandaa pia mikutano ya namna hii ili sisi kuwa na forum au kuwa na wasaa wa kujadili mambo yetu na ajenda zetu. Mimi ninasema ajenda za vijana zitabebwa na vijana, maendeleo ya vijana yatasimamiwa na vijana.
Mnajadiliana haya, inaonekana ni wepesi sana wa kutumika na makundi ya kisiasa na pengine hata kuchangia nchi kuingia katika migogoro. Ili pengine mmelifikiria?
Umeuliza swali zuri sana ndugu mtangazaji. Tumeshasema sasa si muda wa vijana kushika mikoba na si muda wa vijana kushika makarabrasha. Vijana tukitaka kutumika tutatumika na tutatupwa. Vijana tukitaka kusimamia misingi tuna uwezo. Sasa wasaa kama huu pia una lengo la kuwaelimisha vijana, kuwakumbusha kwamba mgombea anapokuja anataka akutumie. Sasa hivi watajifanya wako karibu na sisi, lakini baada ya uchaguzi wanatuacha, na vijana wengine tunachukua rushwa. Hiki kitu tunapaswa sisi kama vijana tuwe mstari wa mbele, tuache tabia ya kuendekeza kuchukua rushwa. Ni kweli kila mtu ana changamoto, lakini unapochukua rushwa ndo unauza haki yako na utu wako kwa yule mtu. Kwa hiyo vijana, ifike sehemu tuelewe nguvu tulionayo. Tuna nguvu kubwa sana. Vijana tukiamua kukaa chini, mambo mengi yatasimama, lakini tunapaswa tu kutambua tuna hiyo nguvu na kuacha kukubali kutumika kirahisi, aidha kisiasa au kwa maslahi ya baadhi ya watu wachache ambao wana malengo yao ya kisiasa.
Kwa jina naitwa Betty Tibasima Jeremia. Ni makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi wa chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology. Niko hapa kwenye mafunzo haya ya vijana na uongozi, na nimeweza kujifunza vitu vingi ambavyo tayari wamekwisha kuzungumza ndani, ikiwemo pamoja na kufocus kwenye kujiamini na kuchukua hatua kama vijana, kuchukua hatua za hasa za kuendelea katika uongozi wa kiserikali au wa kisiasa, lakini pia kwenye sehemu mbalimbali kama za biashara, lakini kikubwa ni kwa ajili ya kufanya maendeleo yetu binafsi sisi wa Tanzania na jamii zetu kwa ujumla.
Kwa majina naitwa Hamza Jabel, ni wakili wa kujitegemea na leo niko hapa GNA Mwalimu Julius Kambarage Nyerere International Conference Center kwa sababu ya jambo dogo tu. Tumewakutanisha vijana zaidi ya 1200 kwa ajili ya kuonyesha nini uongozi. Theme yetu ya leo, uongozi na vijana, na huwezi kutenganisha vijana na uongozi. Hii ndio kitu kubwa. Hii forum ndio tupo nayo hapa leo. Lengo kuu ni kuwaonyesha vijana kwamba wao wanaweza na wao ndio viongozi wa taifa hili. Sasa vijana wengi waga wanajitenga Na waamini kwamba wao ni viongozi. Sasa hii ni zana ambayo vijana wanayo. Na sasa sisi kama vijana vile vile tukaona pana tuweke hii forum ili vijana hao waweze kujua, tuweze kushare nao idea, tuweze kushare nao experience, tuweze kuwa inspire na wao waweze kupambana kadri ya uwezo wao. Lakini vile vile nitumie fursa hii kumshukuru Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu, kwa ajili ameweza katika serikali yake ya tano kuwachagua vijana wengi. Kuna ambao wameonyesha uwezo na ni mfano wa kuigwa, lakini kuna ambao hawajaonyesha uwezo, kuna ambao hawajafanya vizuri. Sasa sisi kama vijana natakiwa tujifunze kwa wale wenzetu, vijana wenzetu ambao wamefanya vizuri, lakini vile vile sisi tuweze kuangalia changamoto ambazo zimewakuta vijana wenzetu ambao wameshindwa uongozi vizuri kufanya mambo yao. Kama ni somo, sisi kama tujifunze kwa wao kwamba walipitia changamoto gani. Sasa haya hizi zote experience ndizo zitatuboresha sisi kuja kuwa viongozi wa taifa letu hili la Tanzania. Lakini vile vile vijana wanaenda kwenye uchaguzi, tunawahamasisha vijana waende kupambana kwa nafasi za uongozi, wasisubiri nafasi za kuteuliwa. Kwa wale vijana ambao wana sifa, huu ndio muda mwafaka, na hii itaondoa hulka ya vijana wengi kulaumu serikali, waende wenyewe wakajionee.